Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Miongoni mwa taarifa kubwa kabisa ambayo inazungumzwa hii leo ni maamuzi ya kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM katika mkutano wake uliofanyika hiyo jana tarehe 30 Oktoba 2018 chini ya mwenyekiti wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. Kufuatia kikao hicho, kuna maamuzi kadhaa ambayo yalifikiwa ikiwamo kuwapitisha wale wabunge waliotoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuweza kugombea tena katika nafasi za majimbo yao, katika nafasi ile ya ubunge kwenye majimbo yao, akiwemo Pauline Gekul pale Babati mjini, Joseph Mkundi kule Ukerewe, kadhalika pale Serengeti kuna Marwa Chacha na bila kumsahau James Ole Millya wa pale Serengeti. Lakini ukiachilia mbali hilo ambalo ni swala lingine kubwa, kuna jingine kubwa ambalo lilizungumzwa katika kikao hicho cha CCM na kufikiwa pia maamuzi ama makubaliano ya pamoja katika kikao hicho cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM. Kupitia taarifa ambayo imetolewa na katibu mwenezi na itikadi wa CCM Taifa anaitwa Humphrey Polepole ni kwamba kufikia Novemba 15 mwaka huu, wale wabunge na madiwani waliokuwa na mpango wa kuhamia CCM basi wajue kwamba watasalia kuwa wanachama wa kawaida na watarejeshwa tena kwenye nafasi za kugombea kama ilivyo hapa awali na mpaka hivi tunavyozungumza, kwa sababu CCM imefika ukomo wa kuendelea kuwapokea watu, lakini pia kuwapitisha. Yani imefika ukomo ile sio kuwapokea wanaendelea kupokelewa, lakini watabaki kuwa wanachama wa kawaida, hawatarejeshwa tena kugombea kwenye hizo nafasi. Mtakumbuka kwamba tangu kuanza kwa hili vuguvugu la kuhamahama kwa wabunge na madiwani wanaotoka vyama vya upinzani wamekuwa wakipewa nafasi ama heshima ya kurejea tena kugombea. Mfano ndo huo uliotolewa kwa Pauline Gekul, alijiuzulu pale Babati kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na amerejeshwa tena kugombea, akina Joseph Mkundi, wakina Marwa Rioba, akina James Ole Millya na wengineo ambao akina Mwita Waitara, akina Godwin Mollel, kuna akina Zuberi Kuchauka, kuna akina Maulidi Mtulia. Wote hawa walitoka vyama vya upinzani kwa kujiuzulu, lakini CCM ikawapa heshima ya kuwarejesha tena kwenye hizo nafasi. Hasa sasa hivi kwa mujibu wa Humphrey Polepole hakuna tena nafasi ambayo watapewa ya wale ambao bado hawajatoka. Yaani kama hujatoka huko inabidi utoke kuanzia sasa hivi mpaka tarehe 15 Novemba. Leo ni tarehe 31, kwa hivyo una siku kama 15 kama ni mbunge au diwani za kuhamia CCM ili uweze kurejeshwa tena kugombea. Otherwise utakuwa mwanachama wa kawaida. Na ni siku chache sana zimebaki. Hii si Oktoba, kwa ni kama siku 15 tu ambazo watu madiwani na wabunge wanataka kufanya maamuzi kama wana mpango wa kwenda CCM. Kama una mpango wa kwenda CCM na unategemea kugombea tena, na maana unataka uende kabla hizi tarehe 15 hazijaisha. Sasa kwa kukufahamisha tu kwa kina ni kwamba Chama cha Mapinduzi CCM kimewatishia wabunge, kimewaitishia, kimewahamasisha, kimewaambia, kimewapa taarifa vyovyote vile wabunge na madiwani wa vyama vya upinzani kwamba kama wanataka kujiunga na chama hicho wafanye haraka iwezekanavyo, vinginevyo wanaweza kutupwa nje. Taarifa ya kamati kuu ya CCM ya chama hicho iliyotolewa jijini Dar es Salaam inaeleza kwamba wale watakaoshindwa kujiunga na CCM katika kipindi cha wiki mbili zijazo wanaweza wasiteuliwe kugombea tena nafasi zao. Kwa mujibu wa taarifa hiyo ni kwamba kamati kuu ya CC imeelekeza kwamba tarehe 15 Novemba 2018 ndio itakuwa siku ya mwisho ya kupokea maombi ya wanachama wa CCM na kupewa dhamana ya uwakilishi kupitia tiketi ya CCM kwa wabunge na madiwani kutoka vyama vingine. Sasa hii tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba kwa wale wanachama wengine wa kawaida mnaendelea kupokelewa CCM. Yaani kama una mpango wa kuhamia CCM utaendelea kupokelewa na hata wabunge na madiwani watapokelewa, lakini hawatapewa nafasi ya kugombea tena katika nafasi hizo hizo kama ambavyo walikuwa wakifanya nyuma. Taarifa hiyo inaongeza kwamba baada ya tarehe hiyo wabunge na madiwani watakaoomba kujiunga na CCM watapokelewa na kubaki kuwa wanachama wa kawaida na wataruhusiwa kugombea udiwani au ubunge mpaka itakapoamuliwa vinginevyo. Aidha, katika kikao hicho pia cha dharura kiliweza kuwateua wabunge waliokuwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kina katika majimbo ya Simanjiro, Ukerewe mjini na Ukerewe, Babati mjini na Serengeti wa kurejea katika nafasi hiyo. Hiyo Kufahamisha pale pale nyuma, si ndio bwana? Hapo awali nishakufahamisha kuhusiana na wabunge hao kuteuliwa na kurudishwa kwenye nafasi hizo za kuweza kugombea tena kupitia CCM mara baada ya kutoka Chadema. Wale wanne wale, Pauline Gekul Babati Mjini, Joseph Mkundi Ukerewe, Marwa Rioba wa Serengeti na James Ole Millya pale Simanjiro. Ukumbuke kwamba wabunge hao waliondoka kwenye vyama vyao wakidai kwamba kuwepo kwa mgogoro kwa baadhi ya viongozi, sawa, na kulikuwa pia na mgogoro ndani ya vyama vyao. Kwa hiyo ndo sababu inawafanya wao kutoka vyama hivyo. Lakini mpaka sasa ukumbuke kwamba wabunge 7 wa Chadema wamekwisha kuhama na kuhamia CCM na wabunge wawili wa CUF wamehama pia vyama hivyo. Kwa hiyo jumla inakuwa wabunge 9 upinzani wamekwisha kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Kwa kuvuta kumbukumbu tu kwamba kuna mbunge Julius Kalanga wa Monduli alijiuzulu, Dr. Godwin Mollel wa Siha pale naye alijiuzulu, Mwita Waitara wa Ukonga naye alijiuzulu, Maulid Mtulia wa Kinondoni na Zuberi Kuchauka naye pia alijiuzulu. Sasa ikumbuke kwamba akizungumza na wananchi wakati wa uzinduzi wa barabara ya juu pale, yani flyover, Rais Magufuli hapo Tazara hapo, Rais Magufuli alinukuliwa akisema kwamba wale wote ambao wamekabiliwa na mizigo kwenye vyama vyao wanakaribishwa kujiunga na CCM, kwamba wote wanaolemewa na mizigo basi wakaitue pale CCM, kwa sababu mizigo hiyo huko waliko imewalemea sana. Vyanzo vya taarifa kutoka ndani ya chama hicho vinasema tangazo dhidi ya wapinzani linalenga kuleta msukumo kwa baadhi ya waliopo mguu mmoja mguu nje na mmoja ndani kufanya haraka kuvyama vyama vyao vya upinzani na kujiunga na CCM. Hizo ni taarifa za chini chini. Sasa zinasema kwamba tangazo hilo lililotolewa na Humphrey Polepole linalenga kuwahamasisha sasa watu ambao bado wako upinzani na wana mpango wa kuhamia CCM wafanye haraka haraka kabla dirisha hilo halijafungwa, maana kishafungwa ndo basi tena. Kuna watu wako mguu ndani mguu nje. Tangazo hili linalenga kuwafanya kuwataka kufanya hivyo haraka kuondoka. Unajua kuna wabunge wa Chadema na CUF, yani chama cha wananchi CUF, ambao tunawataka kujiunga na chama chetu, na wengine wameomba wenyewe, lakini bila kila tukiwafuatilia wanaonekana kuwa na kigugumizi. Hawa ndiyo tunataka waondoke haraka, anaeleza mmoja wa viongozi wa CCM aliyezungumza kwa sharti la kutotajwa jina lake. Mshaelewa bwana. Basi mambo ndo yalivyo. CCM inaendelea kukazia hapo kwamba jamani, mnakumbushwa mwisho ni tarehe 15 Novemba. Kwa hiyo kwa wale ambao mnataka kuhamia CCM muhamie haraka iwezekanavyo. Kwa wale ambao hamtaki, basi endeleeni kubaki kwenye vyama vyenu. Hiyo ni kwa mujibu wa Humphrey Polepole, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM, katika kikao ambacho kiliketi hiyo jana na kufanya maamuzi hayo ya kutoa tangazo hili ama taarifa hii kwa umma. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii kama ulivyoipokea? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV na kisha kubofya kengele ya notification kwa habari nyingine kama hizi na nyinginezo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.